Rabian, jambo la nne ambalo limethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akilisema baada tu ya swala, Allahumma ighfirli ma qaddamtu wa ma akhartu. Wallahi, maneno mazito sana. Allahumma ighfirli, ewe Mola wangu mlezi nisamehe mimi, ma qaddamtu, yale madhambi ambayo nimetangulia kuyafanya, wa ma akhartu, na yale madhambi ambayo yatakuja nyuma baada ya hapo, wa ma asrartu, Mola wangu mlezi nisamehe madhambi niliyoyafanya kwa siri, wa ma a'lantu, na yale madhambi niliyoyafanya kwa dhahiri, watu wanayaona wanayashuhudia, wa ma asraftu, na yale ambayo nimechupa mipaka kwenye kukuasi, na yale ambayo nimevuka mipaka katika kutenda dhambi, wama anta a'lamu bihi minni, pamoja na kwamba Allah wewe unajua zaidi kutoka kwangu yale niliyokuwa nayo kutokamana na madhambi. Anta almuqaddimu, wewe ndio wa mwanzo na hakuna alowahi kukutangulia. Wa anta almuakhiru, na wewe ndio wa mwisho, hakuna ambaye atajitokeza aseme ni Mungu. La ilaha illa anta, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe Allah. Haya ni maneno Mtume anayasema baada ya nini? Baada ya swala. Ad-dalilu min sunnati, dalili ni kutokamana na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Ali mtoto wa Abi Talib radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, idha sallama min as-salati qala, pindi anapotoa salamu kutokamana na swala anasema, Allahumma ighfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni anta almuqaddim wa anta almuakhiru la ilaha illa anta. Kwa hiyo hili jambo au haya maneno mimi na wewe tunatakiwa tuwe tunayasema baada ya nini? Baada ya swala. Rawahu Ahmad, hadithi hii kaipokea Imamu Ahmad kwa nambari 803. Sheikh Albani kayasahihisha fi Sunani Abi Daud, utayapata kwa nambari 1509.